Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa A Digital. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Naitwa Maria Alphonse na kati ya habari ambazo nipo nazo siku ya leo ni pamoja na ripoti 21 za CAG zatua bungeni. Ni ripoti gani? Basi tuende sambamba uweze kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea, lakini pia kama bado hujasubscribe, please hakikisha kwamba una subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tunakuwekea every single day. Ripoti 21 za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG za ukaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka 2022 mwaka 2023 zimewasilishwa bungeni. Kukabidhi ripoti hizo kunakuja baada ya CAG Charles Kichere kuikabidhi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Machi 28 mwaka 2024 Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Lakini pia kwa mujibu wa ratiba ya shughuli za leo Jumatatu Aprili mwaka 2024 tarehe 15 iliyotolewa na Bunge, ripoti zilizokabidhiwa ni ukaguzi wa taarifa za fedha za serikali kuu kwa mwaka wa fedha, lakini pia ukaguzi wa taarifa za fedha za mamlaka za serikali za mitaa na ukaguzi wa taarifa za fedha za miradi ya maendeleo. Ripoti nyingine ni za ukaguzi wa taarifa za fedha za mashirika ya umma, ufanisi na ukaguzi maalum, lakini pia mifumo ya tehama, upatikanaji wa huduma za afya ya akili pamoja na ufanisi kuhusu udhibiti wa vifaa tiba katika hospitali na vituo vya afya vya umma. Nyingine ni za ufanisi kuhusu udhibiti wa mazao ya biashara, udhibiti wa usambazaji wa mbolea kwa wakulima, lakini pia udhibiti wa elimu ya ufundi nchini, usimamizi wa urejeshaji wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu na ufuatiliaji, lakini pia ripoti ya ukaguzi usimamizi wa fukwe, uwezeshaji wa wachimbaji wadogo wa madini, lakini pia usimamizi wa rasilimali za uvuvi na usimamizi wa uingizaji wa mafuta nchini, lakini pia taarifa kuhusu ufuatiliaji wa utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi na za ufanisi yaliyotolewa mwaka 2020. Pamoja na mambo mengine, akikabidhi ripoti hiyo kwa Rais Samia, Kichere alisema wamebaini mashirika matano ambayo yamepata hasara ya mabilioni ya shilingi. Mashirika hayo ni shirika la ndege Tanzania ATCL, lakini pia kampuni ya mawasiliano Tanzania TTCL, lakini pia shirika la reli Tanzania TRC, pamoja na kampuni ya uwekezaji Tanoil pamoja na shirika la Posta Tanzania. Rais Samia aliahidi kwenda kuzifanyia kazi dosari zilizobainishwa na CAG na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili zisijirudie. Yes, niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse, lakini pia nikusihi tu kwamba hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share na watu mbalimbali waweze kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Let me see you next time. Bye bye.